Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yenu wasikilizaji wangu na watazamaji, kwa ajili ya kipindi chetu tunaita kipindi cha Neno la Bwana Litaendelea, kwa sababu yaliyomo ndani ya kipindi hiki kwa sasa ni yale ambayo yako kwenye kitabu changu cha Kudhoofika na Kuanguka kwa Kanisa. Lakini kipindi hiki ni kipindi cha Neno la Mungu. Mimi ninafurahi kuungana na wewe kwa ajili ya neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu ni taa. Biblia inasema neno la Mungu, neno langu ni taa, neno la Bwana ni taa ya miguu yangu. Neno la Mungu ni taa na nuru ya kuongoza maisha wote wanaopenda haki. Watu wote wanaopenda haki, neno la Mungu ni kiongozi bora kwao. Kwa hiyo tunapokutana kwenye kipindi kama hiki, tunajivuna sana kwamba tunakutana kwenye kipindi cha muhimu sana ambacho wengi pengine wanachukulia katika hali ya kawaida, lakini hiki ni kipindi muhimu sana. Mimi naomba watazamaji wangu mnitie moyo, mniunge mkono, msiache kusubscribe, kulike kwenye page yangu kwenye ukurasa wa YouTube, na kuomba sana. Lakini pia nitashukuru sana kama utakuwa unapofika ukasikiliza, kwa sababu ni kipindi kifupi na kina mambo muhimu. Ukasikiliza, ukasikia kile ambacho kinanenwa, kitakujenga, kitakuinua, hutabaki kuwa mtumishi dhaifu. Hebu niombe na Baba yetu na Mungu kwa ajili ya kutuwezesha katika neema, na wasikilizaji wapate baraka katika neno hili, ili wapate kuwa washindi katika utumishi. Tupe hatua zinazofaa na kuwa watumishi wasio na lawama katika ulimwengu wa sasa. Tunakushukuru Baba kwa neema nyingi, na ya kwamba kila siku unatushika mkono tupate kusimama mbele yako kukutumikia, katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen. Ndugu msikilizaji, mimi nakushukuru sana kunipa nafasi ya kukuhudumia. Kipengele ambacho leo nimekuja nacho katika kitabu chetu ni kipengele cha tatu ambacho kinasema, katika vile vipengele ambavyo vinafanya kanisa kudhoofu na hata kufikia kuanguka. Kipengele cha tatu na hiki cha tatu kinasema kuwapa madaraka watu wenye nafasi ya maisha, au kuwapa vyeo ndani ya kanisa watu wenye madaraka au nafasi katika maisha, watu ambao labda wana vyeo hivi, wana biashara, wana hali nzuri. Kwa Kiswahili cha pamoja tunasema watu wenye nafasi ya maisha wanapewa vyeo ndani ya kanisa katika hali ya mapema bila kukomaa kiroho. Kwanza huu ni upendeleo, kuwaona kwamba ni watu muhimu sana katika kanisa na kuwapa madaraka. Inaharibu kanisa kwa sababu watu hawa wamekuja katika ufalme wa Mungu, wanahitaji malezi. Unapokimbilia kuwapa madaraka mapema tu, wameokoka, mwingine hata mwaka hana, miezi mitatu, mzee wa kanisa, kisa ana cheo, kisa ni mfanyakazi, kisa ana biashara nzuri, kisa ana sifa fulani. Unawaacha wale ambao siku zote unatumika nao, unaomba nao, wamekuwa wahudumu, unabadilisha baraza la kanisa mara moja. Inawaumiza sana watu. Lakini Biblia inasema katika Injili ya Mathayo ule mlango wa 15, mlango wa 23 mstari wa 15, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akiisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa Jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Hii ni hatari sana. Mtu mpya unapompa madaraka katika kanisa, kitu cha kwanza anapoteza lengo la kuja kanisani, la kumpokea Yesu na kufanyika kuwa mwanafunzi. Tangu wakati huo anaanza kujiona wa muhimu kuliko wale aliowakuta. Elewa, watu hawa walikotoka kwenye dini zao wana vyeo, kama ni mali wanayo, kama ni kila kitu wanayo. Wamekuja hapa wanataka kumwona Yesu. Wanataka kumwona Yesu. Mbona unamnyima Yesu? Unaanza kumwonyesha madaraka ya kanisa yana kazi gani kwa mwongofu mpya? Haya ni makosa ambayo yamedhoofisha kanisa. Sasa amekuja ni mwongofu mpya, mlimhubiri vizuri, ameokoka, amekuja hapa mnampa madaraka. Je, mlimwandaa saa ngapi? Mlimlea wakati gani? Mtume Mathayo anasema mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu kuliko ninyi.
Hii ni kosa kubwa. Acha nikueleze jinsi inavyokupasa kulea kanisa. Jambo la kwanza, kwa waongofu wapya, anzisha darasa la waongofu wapya. Namba moja, wajifunze umuhimu wa ibada za katikati ya wiki na za Jumapili. Mlee. Ajisikie mwanafunzi, ajione mwanafunzi mwongofu mpya. Ukimweka darasani, unamjengea mawazo ya kwamba kumbe yeye ni lena, ni mtu mchanga. Ili umlee awe mtu mzima, mweke kwenye darasa la waongofu wapya. Achana na biashara ya kuwapa watu wachanga madaraka katika kanisa, unajipendekeza kwao ili abaki, atabaki tu. Usimfuge hapo kwa sababu unataka uchukue sijui nini kwake. Msijipendekeze na msiwaharibu. Unapomweka kwenye darasa la waongofu wapya, akili yake inaanza kutengenezeka kwamba mimi ni mshirika mchanga, mimi ni mshirika mchanga. Namba mbili, ajifunze umuhimu wa kujifunza neno la Mungu. Mfundishe neno la Mungu, ajue umuhimu wa kusoma. Fundishe neno la Mungu, mlee. Kadri unavyomlea na yeye awe na ufahamu ya kwamba neno la Mungu ni muhimu, hata asipokuwa na wewe ajisomee. Unamfanya kuwa mtu wa maana. Maana hayo ndio malezi na makuzi. Jambo la tatu tena, ajifunze umuhimu wa maombi katika imani. Hili si ndio darasa la uongofu wapya? Unamtengeneza mtu wa muhimu atakaye kusaidia baadaye. Yule hakusaidii. Yule unayemchukua leo amekuja miezi mitatu amekuwa mzee wa kanisa, hata kusaidia wala hujamsaidia. Ninyi wote wawili. Ndio maana mtumishi wa Mungu Mathayo 8 anasema katika Injili ya Mathayo 23, Bwana wetu Yesu anasema, ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnazunguka katika bahari na nchi kavu ili kumfanya mtu mmoja kuwa mwongofu, na akisha kufanyika mnamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili zaidi kuliko ninyi wenyewe. Ni jambo baya sana. Bwana wetu Yesu Kristo anasema hili katika Injili ya Mathayo. Ni jambo la hatari sana. Mtu ana miezi 6, mtu ana mwaka mmoja, hata mwaka hajajaza, tayari ni mzee wa kanisa. Hata mahali unapoanza kanisa mpya, ukishaanza kanisa ndio unaanza, usiweke wazee. Walee. Endelea na hili darasa, ni darasa muhimu sana. Jambo la tatu katika darasa hili, ajifunze umuhimu wa maombi katika imani. Umuhimu wa maombi katika imani. Jambo la nne, ajifunze umuhimu wa kuishi katika matendo mema. Biblia inasema imani pasipo matendo imekufa. Matendo mema. Jambo la tano, umfundishe Roho Mtakatifu ni nani, ajifunze hadi kujazwa Roho Mtakatifu. Utakuwa umemsaidia na kumfanya kuwa mtu muhimu. Utaona sasa amekomaa, utaona sasa anatoka na kuja kanisani, unaona na yeye ameanza kuwa mtu mzima, kuwasaidia na wengine. Utaona sasa ni mtu muhimu. Jambo la tano, jambo la sita, ajifunze ushuhuda, watoke waende kuwashuhudia wengine. Ni hatari sana kumchukua mwongofu mpya ambaye hujamtengeneza, ambaye hujamwandaa, ambaye hajawa mtu aliyekomaa. Leo amekuja kanisani, katika muda usio mwingi umempa cheo, amekuwa mzee wa kanisa. Hili limeharibu sana kanisa la Kipentekoste. Ni moja ya kipengele hatari, kwa sababu watu hawa hawapati muda wa kutayarishwa na kuwa watu wazima katika imani. Hawapati muda wa kutengenezwa na kuwa watu wazima katika imani. Wamekuwa, wamelelewa, wamepitia hatua zote. Unawapa vitabu vya kulia wokovu, wanaendelea kulelewa, wanapata nguvu, wamejazwa Roho Mtakatifu, wanatoka wenyewe kwa hiari yao. Sasa kutoka kwenye madaraka yalionayo, mali walionayo, uwezo walionao na nafasi zao walizonazo, wanazivua. Unawatengeneza watu hawa, akili zao zinatairiwa, akili zao zinakuwa njema, mawazo yao yanakuwa mazuri, wanakuwa wanafunzi, wanakuwa sasa watu wazima ambao walizaliwa wakanyonya maziwa ya akili. Biblia inasema Biblia inasema wanywe maziwa ya akili yasiyokoshiwa. Wamekunywa maziwa ya akili yasiyokoshiwa, wamekuwa watu wazima, wanatoka wanashuhudia. Humogopi kumwambia kitu chochote. Anajua kumbe, anaona jinsi watu wanavyotengwa kanisani, anajua jinsi watu wanavyoitwa kwenye kamati ya maadili, anajua jinsi watu wanavyosaidiwa kanisani, anajua jinsi gani kanisa linavyolelewa. Kesho hata yeye mwenyewe mpaka anaweka pembeni nafasi alionayo, anakuwa mshirika. Usimtambue kwa cheo. Kaja hapo sijui ni mheshimiwa nani, kaja hapo sijui yule ni Mkristo pale kanisani, mheshimiwa kule kazini kwake. Mimi sina shida na cheo chake, napenda sana, lakini anapokuja kanisani usihangaike mpaka unaweweseka kwa sababu ya cheo chake, unachanganyikiwa kwa sababu ya nafasi yake. Acha. Watumishi wa Mungu, maaskofu, angalieni makanisa yanavyolelewa. Waangalizi angalieni, wachungaji angalieni. Jambo hili la muhimu sana, limeua kanisa. Leo umewaweka kwa waongofu wapya, wamekuwa wazee. Unamwambia nini? Kesho tumwambia piga magoti nikuombee, ujazwe Roho Mtakatifu. Unapofanya huduma ya maombi unaambia simame karibu na wewe, ndio mnawaombea watu, naye na miezi mitatu hapa. Anapata kiburi tu, unamua tu asubuhi. Kiburi, anaharibika. Kanisa la Mungu halitengenezwi hivyo, haliendeshwi hivyo. Ili kanisa liwe na nguvu, ni lazima mtu mpya akija apate muda wa kulelewa, uwe na muda naye, mlee, ajue yeye ni mwanafunzi, ajue kwenye darasa la waongofu wapya, akue amebatizwa, akabatizwa Roho Mtakatifu, akaendelea kukua katika imani, atakuwa na furaha. Kesho akitoka hapo amejazwa Roho Mtakatifu, anashuhudia watu, anakuja kanisani, unapanga huduma yoyote ya kanisa, labda ya usafi na nini, kuna kazi kanisani mnapanga. Usihesabu uwepo wao kuwa ni zaidi ya wengine. Usimhesabu kwamba yeye ni mtu the best kuliko mwingine. Wache wawemo na nafasi zao na vyeo vyao na fedha zao, wawe kama wengine, ili na wao waone ndugu zao wengine, wawaheshimu wale wasio na mali na wale wasio na vyeo, waheshimu kwamba sisi ni mwili wa Kristo, ni familia ya Mungu, kila mtu kwa mwenzake. Biblia inasema sisi ni viungo vya mwili. Hii ya kubaguana tunatoa wapi? Tuache kabisa. Tena Paulo anasema kwa Timotheo, ule mlango wa Paulo anamwambia Timotheo, waraka wa Paulo, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo, mlango wa 5 na mstari wa 22, anasema usimwekee mtu mikono kwa haraka, wala usishiriki dhambi za watu wengine. Ujilinde nafsi yako, uwe safi. Uwe safi. Hii kuwahi na kugawa madaraka, hujamlea unamharibu. Kwa hivyo jambo la maana sana, usikubali kuwawekea mikono kwa viongozi. Usikubali kuwapa madaraka kabla hujawalea. Walee, wakuze. Muda ukifika watastahili madaraka. Siku wamestahili madaraka ukiwapa, watakusaidia wewe, kwa sababu kwako ni watu wema, ni watu wazima katika imani, ni watu ambao watakusaidia katika huduma, na wala hawana sababu ya kuona kwamba wao ni wa muhimu kuliko wengine, maana sisi sote tunanunuliwa kwa damu ya Yesu. Sote tuna thamani moja. Hatutaki kabisa katika nyumba ya Mungu kuwe na watu ambao wanaonekana kuwa watu wa muhimu sana katika kanisa kwa sababu ya madaraka, ama kwa sababu wana mali, ama kwa sababu wana uwezo. Sasa uanze kumwogopa mtu kwa sababu ya uwezo wake akatambuliwa. Mimi nasikia watu wanaongea vitu vya ajabu ajabu. Ah, mzee wa kanisa, unajua mzee wa kanisa ni nani pale? Mzee wa kanisa sijui nani. Mzee wa kanisa hachaguliwi kwa uwezo wa mali. Sikiliza, mzee wa kanisa, kasomeni kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 6. Wale mashemasi, uone kitu gani kimetokea, ni watu wa namna gani wanaokwenda kusimamia utumishi. Wale ni mashemasi, ni watumishi. Kama na wale 6 waliochaguliwa, hao ni hivyo. Huwezi kusikia sifa ya mali, sifa ya elimu, sifa ya nini. Tunataka watu waliojawa na Roho Mtakatifu, watu wenye hekima, wenye busara, watulivu, watu ambao wamekulia wokovu, ni wakomavu wa imani, ili wakusaidie wewe. Kwa nini unapanga nini? Wale watu hawaishii kwa wazee wa kanisa.
Leo ni mzee wa kanisa, kesho Mungu atamwita. Mungu hawezi kuita macherema. Unatengeneza macherema kwa sababu gani? Na ukimuingiza kwenye huduma cherema hivyo, anatengeneza kanisa la namna gani kesho? Kanisa linataka adabu, discipline. Kanisa inataka watu walioshiba imani na nidhamu. Na nawaomba sana watumishi wa Mungu, achaneni na hiyo kitu. Acha kabisa kabisa. Ukishamwona unachanganyikiwa, ameokoka nani, sijui ni mtendaji, wewe nani? Hawa ni washirika, hata kule walikotoka walikuwa washirika. Walipokuwa hata kule walipokuwepo hakuna mtu anaweweseka. Ni sisi wa Pentecost tunakosa utaratibu. Ukimwona mtu ana cheo unachanganyikiwa, amekuja kanisani. Wacha wemo. Mwache awemo. Na akiisha kuendelea kukua aone wenzake wanavyopangiwa usafi. Kama ni nani, kuna shughuli za kupanga za wanawake za usafi wa kanisa. Kuna majukumu fulani za kazi ya kanisa. Kama ni kijana akae katikati ya vijana wenzake, kama ni mwanamke akae katikati ya wanawake wenzake, kama ni mwanaume akahudhuria shughuli nyingine za wanazofanya wanaume kanisani, kama na washirika wengine. Ukishamuogopa akajitenga kwa sababu anajua kanisa imempa nafasi ya kwamba yeye ni mwenye mali, hawezi kukuheshimu na atakuumiza mbele ya safari. Siku moja ataonyesha kiburi chake waziwazi mbele yako. Na utakuwa umetengeneza cherema, utakuwa umetengeneza kitu ambacho hakifiki mahali, utakuwa unatengeneza mapooza, matunda ambayo hayajakomaa. Msitengeneze mapooza, msitengeneze vitu ambavyo haviwezi kukomaa. Sisi ni watumishi wa Mungu, tumetoa maisha yetu kwa ajili ya Kristo. Tumejifunza mengi kwenye umri huu wa huduma. Ni vizuri tulitengeneze kanisa ambalo limepikwa, limeiva, watu wamekomaa kiroho, wamekomaa kimafundisho, wamejazwa Roho Mtakatifu, wana msuli wa imani, wanajua maonyo. Mtu ambaye hujawahi kumuonya, mtu ambaye hujawahi kumtuma, mtu ambaye hujawahi kumtengeneza, mtu ambaye amekuja unaanza kumwogopa, hawezi kuwa mtu mzuri. Hawezi kuwa mtu mzuri. Ili ubarikiwe, tengeneza kanisa la Bwana Yesu ambaye watu wake wameshiba imani na adabu, wameshiba heshima na nidhamu, ambao ni watu wewe huwaogopi, ukiwaona huchanganyikiwi. Akija hapo kanisani huna muda na alafu mpaka viongozi wangu hawana muda na wengine wako na hao tu. Kanisa linamhitaji mchungaji. Kuna mama pale hata kodi ya nyumba hana, anahitaji kumwona mchungaji pia. Kuna mtu yuko pale na maisha magumu, ni mshirika hata namna hana, anamhitaji mchungaji. Wao wawemo, hao wasipokwemo. Kwanza walimkuta hapa. Walimkuta hapa kanisani, huyo mtu yupo ni mshirika. Sasa isiwe sasa kwa sababu huyu kaja, huyu sasa na kuwekwa pembeni, au anakosa huduma ya mchungaji, wakati siku zote mlikuwa naye. Wengine wametusaidia manyumbani, wengine wametusaidia manyumbani. Ulimtuma juzi na jana amekusaidia huduma fulani pale nyumbani, kwa nini leo unamuona kama sio kitu? Alafu ukimwona wewe wewe subiri, kwa sababu tu uko na mabwana wakubwa. Msifanye hivyo. Mimi na wafanyakazi kanisani kwangu, mimi na watu wenye nafasi kanisani kwangu. Hakuna mtu ambaye amepewa first priority kushinda mwingine. Mimi nawaona wote ni wanangu katika imani, lakini naona kama familia moja. Wote tunakaa na kila mmoja na heshima sawa na mwingine. Hakuna mtu ambaye atambuliwi. Hakuna. Hiyo acheni kabisa. Tengenezeni kanisa lenye nguvu. Tumewekwa na Yesu Kristo kujenga mwili. Na katika mwili tutafika huko, viungo vya mwili vyote vinafanana na vyote vinahitajiana. Tusimumize mtu mnyonge akakosa kuthaminiwa, nafsini mwake akasononeka. Akaona kumbe mimi sio mtu wa maana hapa kanisani kwa sababu sina mali. Yule mwenye mali akasikia kiburi kwamba mimi naheshimiwa, naogopwa. Mungu awabariki. Bwana alibariki neno lake na neno la Bwana litaendelea. Amen. Tuombe. Na kushukuru Baba yetu Mungu mkuu mwenye nguvu na mamlaka na uweza na uzima. Asante kwa neno hili. Katika mwanzo kabisa wa somo la leo na katika mwanzo wa kipengele hiki, tunaomba neema kwa wasikilizaji wetu. Wabariki na kuwainua na wajitambue, hasa watumishi wako, waanze kujikosoa na kulijenga kanisa lako lenye heshima na nguvu. Bwana wangu, lijenge kanisa lako liwe na nguvu, liwe na neema kila siku. Na naomba ulete uamsho mkubwa Tanzania na duniani kwa ujumla, ili watu waanze kulijenga kanisa ambalo Bwana Yesu unalisubiri wewe. Tunajua umetutuma kulitengeneza kanisa ambalo linaitwa bibi harusi. Sisi tunalo jukumu kubwa ya kulijenga kwa mafundisho katika neno. Neema yako iwe juu yetu, tusiliharibu, na wale wanaotupinga katika neno letu, wewe ututie nguvu, tusiwasikilize bali tukusikilize Roho Mtakatifu, ili kanisa lishinde mabishano makuu. Maana tunajua ya kwamba tunapingwa katika jambo hili, lakini kamwe neno lako hatutaliacha lianguke chini, bali tutakuwa mabalozi wema. Wabariki wote waliosikia maneno haya, wape nguvu ya kuendelea na wape nguvu ya kusimama. Waponye walio dhaifu katika miili yao, wasaidie wenye huzuni, wale wanaoumizwa na uchumi, wape nguvu ya kusimama, wapatie mapato, wafungulie milango, wape akili njema. Mponya ndoa, apeleka amani na upendo katika mume na mke. Endelea kuwasaidia wanafunzi walioko mashuleni, wagonjwa mahospitalini pia wainue, wenye uchungu na matisho ya maisha tunaweka mikononi mwako watu wote. Baba yetu na Mungu wetu, unatosha kwa mahitaji yetu ya kila siku na uchungu wa mioyo yetu. Tunakuinulia shukrani na sifa na ibada, tukiwabariki hao wanaotusikia katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen,